Jina naitwa Eli Kisanga. Eunice ni binti yangu.
Mimi naitwa Raison Wilfred Kisanga.
Kwa jina naitwa Nora Bryson, mimi hapa ni dada yake na Eunice.
Naitwa Gabriel Bryson na Eunice ni dada yangu.
Kwa jina naitwa Alice Henry Lema, ni mdogo wake na Eunice Kisanga.
Kwa jina naitwa Eunice Bryson, bibi harusi mtarajiwa.
Nafurahi sana kwa tendo hili lililotokea kwa siku ya leo, hasa kwa mwanangu Eunice. Eunice ni mwanangu uzao mtoto wa tatu.
Namtakia binti yangu mafanikio mema anakoenda, na uamuzi aliouamua akafanikishe na akawapende wazazi atakaowakuta, akaone wazazi wale anaoenda kuwakuta ni kama wazazi aliowaacha nyumbani.
Mwanangu Eunice, na usia naotaka kuachia ni swala la upendo. Upendo ambao tumeishi mimi na wewe na ndugu zako na mama yako na majirani walikuwa wanakuzunguka. Sasa upendo huo naomba uongeze upendo huo mara mbili sasa, kwa sababu unahamia upande wa pili. Na naomba hata unakotarajia kwenda uzidi kuongeza upendo, ili hata wale watu wa kule waweze kujua kwamba wewe ni mtu mpendo na ukweli ulikuwa mcha Mungu. Na pia kwa wageni walioko hapa ndani wamekuja kwa ajili ya shughuli hii ya kwako, hasa inaonyesha kwamba ni kiasi gani mimi nilikuwa na upendo na watu wageni wote, ndugu na marafiki walioko katika ukumbi huu. Na ukiangalia wingi wa watu hawa ndio wanaokuonyesha hata mimi babako nilikuwa na upendo na watu, ndio maana watu wote wamenikimbilia na wote tukawa pamoja.
Napenda kutanguliza shukrani zangu hasa nikianza kwa upande wa Mungu, kwa sababu kama sio yeye jambo hili lisingetokea, tusingeweza kufanikisha.
Na pia napenda kumwambia dada yangu kwa endapo Mungu ambariki na aweze kuwaheshimu wote kama alivyokuwa anaheshimu watu hapa nyumbani. Naenda kusema asante kwa wote na Mungu ambariki dada yangu pamoja na wote huko aendapo.
Pili, napenda kuwashukuru wazazi wangu na ndugu zangu wote kwa ujumla. Napenda kuwashukuru hasa wazazi wangu kwa kunipa malezi ambayo yanatakiwa, kwa kunionyesha njia ile ambayo inastahili, hasa kwa kusoma neno la Mungu.
Uzidi kumwomba Mungu na Mungu atakusaidia. Na mimi namshukuru Mungu kwa neema aliyotuonyesha Eunice na kwa upendo. Mungu akubariki na akutangulie unakoenda.
Ninayo furaha sana kwa siku ya leo katika sherehe ya mdogo wangu, na nashukuru Mungu kwa kutufikisha mpaka siku ya leo katika hii sherehe ya mdogo wangu.
Napenda kuwashukuru dada yangu na kaka zangu kwa upendo ambao wameweza kunionyesha. Tumeishi kwa upendo, kwa amani, na pia kwa wakati huu ambao umefika mimi wa kuweza kuondoka, ila upendo ule hautapungua.
Na ninachomuomba mdogo wangu anakoenda huko akamtumikie Mungu.
Sina mengi, lakini Mungu ambariki, Mungu amtangulie yeye na mwenzi wake mtarajiwa kwenye familia yao mpya, wawatunze, wapate watoto wengi, waunde familia nzuri. Mungu awabariki sana.
Napenda pia kuwashukuru ndugu waalikwa mliweza kufika sehemu hapa kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Yote hayo mnaonyesha kwamba ni upendo, mna upendo na familia yangu, mna upendo na wazazi wangu. Naombeni mema na Mungu atazidi kuwabariki. Asanteni.
Furahi Eunice, umekuwa na ukanionyesha tendo la heshima mbele yangu mimi na mbele za marafiki zangu, hasa kuonyesha jambo kama hili. Kweli jambo hili limenifurahisha na nimeamini umekuwa, nimeamini una akili ya kutosha.
Akawaheshimu wazazi wa upande anakoelekea kama alivyokuwa anatuheshimu sisi hapa nyumbani. Basi namtakia kila laheri na Mungu ambariki, wakaweze kuanza maisha mapya.
Nilikuwa napenda kuwasihi upande wa pili ambao ni ndugu zangu. Kuanzia sasa tumeshakuwa ni kitu kimoja. Huyu mtoto mwanangu Eunice alikuwa ni wa kwangu peke yangu, mimi na mama yake.
Lakini sasa ameshahamia upande wa pili. Kwa hiyo nilikuwa naomba wazazi wenzangu watarajiwa, huyu mwanangu Eunice sio mwanangu tena, awe ni mwanetu. Tayari ameshakuwa na baba wawili na ameshakuwa na mama wawili.
Na sasa Eunice, nakuhusia mwanangu, unakwenda kwa watu ukawaangalie wale wazazi jinsi ulivyokuwa unatuangalia, ukawaheshimu wale wazazi jinsi ulivyokuwa unatuheshimu.
Siwawe wepesi kutuona sisi wazazi pande zote mbili. Na wazazi kuna mahali limeleta shida au mahali ambapo halijawapendezeni, ndiko naomba wazazi wenzangu tukae, tuitane, tushirikiane hili jambo. Kwa sababu huyu kijana kwako sasa ndio atakuwa mtoto wangu, na mtoto wangu sasa ndio atakuwa mtoto wako. Kwa hiyo naomba tusiweke tofauti tena za watoto. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na bwana, natoa shukrani zangu za dhati hasa kwa kamati hii.
Ningependa kuwashukuru ndugu waalikwa kwa mchango wenu na kwa upendo wenu mlioonyesha juu ya familia yetu,
Nimefurahi sana kwa nyie kuhudhuria kwenye tafrija hii fupi ya kijana wangu.
juu ya wazazi wangu, kwa sababu kama sio nyie tusingeweza kufikisha hichi kitu sehemu hii. Naomba sana kuwashukuru na nitazidi kuwaombea kwa Mungu. Asanteni.
Pia nashukuru hata wale wageni waalikwa walio niwezesha kufanya jambo hili likaweza kufika mahali hapa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa watu wote ambao wamehusika kwa jambo hili.
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa jambo aliloliamua lenye busara. Nasema asanteni kwa mlioniwezesha kufanikisha jambo hili. Nasema asante kwa marafiki walioweza kunichangia, majirani, nasemeni asante sana.
Ningependa pia kutoa shukrani hata kwa viongozi wa dini ambao waliweza kusimamia jambo hili kuanzia nyumbani mpaka hapa. Kwa hiyo kwa jumla napenda kutoa shukrani zangu zote za dhati, na hasa kwa ukoo wa Kisanga. Unapenda kuambia karibuni tena na karibuni tena.